Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya hapo jana kizaazaa kilipata kuonekana ambapo Cleophas Malala alipata kushikwa na kutiwa mbaroni na maafisa wa DCI mbele ya 50, ambapo walimshika kisa na maana alikuwa amepata kuvuja na kupata kuincite Kenyans against the president ambaye ni William Samoei Ruto. Katika statement ambayo ilikuwa issued kutokea pale kwa DCI, ilipata kuonekana kana kwamba Cleophas Malala ndiye aliyekuwa mwandishi wa ile play ambayo ilikuwa entitled Ruto Must Go. Na play hiyo ambayo ilikuwa imeandikwa hivyo siku ya leo ilikuwa ichezwe live pale Nakuru, ambapo vijana wa shule ya Butere Girls walipata kufika pale ndiposa wapate kufanya kile wanachozidi kukifanya kwa hamu, tena wapate kuionyesha dunia wazi mambo yanayozidi kuendelea hapa nchini Kenya. Naam, jambo hilo halijapata kufanyika. Hii ni baada ya maafisa wa polisi pia kufika pale na kupata kuizuia ile gari ya Butere Girls kama unavyoona kwenye runinga yako mambo yanavyozidi kuenda, na askari pia walipata kuwafyatulia risasi wale vijana kutokea pale Butere Girls. Ni jambo ambalo limekuwa condemned na watu kadha wa kadha katika serikali ya hapa nchini Kenya, mmoja wake ikiwa ni Raila Amolo Odinga ambaye alipata kuikashifu serikali yake William Samoei Ruto na pia kuitisha immediate release yake Cleophas Malala. Tazama video hii, pia usisahau kusubscribe.
Wadau tunaweza kutandikwa.
Relax, relax.
Hatuwataki kuwadanganya askari.
Fungua dirisha.
Fungua, fungua. Fungua. Fungua sema.
Watu wengine tumewacha huko. Tunasikia dereva juu na wanafunzi tumewacha. Wanatufaria teargas watoto.
Imani ingia.
By the police. Yes, yesterday. With nothing. Nothing. Not even decades. Nothing. We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights.
We are just What happened?
We want our rights. Where is our director?
We cannot
Want our performance. We haven't. No, wait, Mr. Cleophas. 3 weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks. We are not going back to
What do you feel about this whole incident?
I'm so embarrassed, I'm so disappointed and dissatisfied by what has happened. One message to the Kenyan government: you cannot stop diarrhea by stitching the anus. You definitely must diarrhea. So the incident that has happened today has really disappointed many of us. I was here at as early as 4 a.m. and the whole of this premise was already manned by the Kenyan police and all that. So you've been able to see the students have been denied even to perform their item. They have been denied the use of props, stage lights, costume, and that's why you could be able to see that the student went in and even sat down, sang the national anthem and sat down. But we are in solidarity with the team and we promise to stand with them for good, for forever.
Thank you so much for your time. Therefore,